Kama ilivyo kwa bilionea Elon Musk aliyeinunua Twitter na kuamua kufanya baadhi ya mabadiliko katika uongozi mpaka katika mtizamo wa Twitter yenyewe, ndivyo ilivyo katika familia ya Konde Music. Baada ya mwanadada Kajala kuwa manager wa Konde Music, mambo kidogo yamekuwa tofauti. Familia ya Konde Music imekutwa na mambo tofauti tofauti, familia haielewani mule ndani bwana. Hii ni baada ya Killy pamoja na Cheed kuvunjwa kwa mkataba wao ambao walisaini na lebo hiyo ya Konde Music. Itakumbuka kwamba Konde Music ilikuwa imeundwa na jumla ya wasanii watano ambao ni Ibra, Konde Boy mwenyewe, au sio, Killy, Cheed pamoja na ANJELLA. So baada ya Killy na Cheed kuondoka, huku nyuma wameacha fukuto kubwa kati ya ANJELLA na familia ya Konde Music, kwa maana ya mabosi wake, au sio, tunazungumzia Harmonize pamoja na Kajala. Kuna tetesi ambazo zinaendelea mitandaoni kuhusiana na ANJELLA kuvunja mkataba dhidi ya mabosi hao wa Konde Music, na vitendo vinaashiria kwamba jambo hilo kweli lipo, kutokana na ukiangalia kwenye akaunti yake ya ANJELLA ya Instagram hajaonesha namna yote ambavyo ameweza kuisupport albamu ya mtu mzima Harmonize ya Made for Us. Tumezoea kuona wasanii wa lebo moja wakisapotiana kwa kupush baadhi ya kazi ambazo moja kati ya wasanii atakuwa amerelease. So Harmonize amerelease albamu yake ya Made for Us, lakini hatukuona support yoyote kutoka kwa mwanadada ANJELLA kuposti cover au kuposti kipande cha audio kama ambavyo lebo nyingine ya Wasafi waliweza kufanya hivyo katika EP ya Mbosso, hususa katika ile nyimbo ya huyu hapa Diamond aliweza kuposti, au sio, lakini na wasanii wengine ambao wapo wanaizunguka lebo nzima ya WCB. So kampani hiyo hatukuiona ikitoka kwa mwanadada ANJELLA. Maswali yamekuwa ni mengi sana, hususan kwa mashabiki wa Konde Music, lakini pia na mashabiki wa muziki kwa ujumla, wakidai kwamba humo ndani hapako sawa, kuna kitu ambacho kinaendelea, na amani ya mwanadada ANJELLA imeonekana kutoweka ndani ya familia hiyo ya Konde Music. So ukilinganisha matukio hayo ambayo yamehappen kuhusu ANJELLA, hatuna shaka kabisa kwamba humo ndani hakuna uelewano kati ya ANJELLA na familia ya Konde Music. Pia kuna taarifa ambazo hazijathibitika rasmi kuhusiana na ANJELLA kunyang'anywa gari na bosi wake. Hili nalo lipo mtaani na lipo on air, lakini bado halijapata majibu yake, kwani hakuna taarifa rasmi iliyotoka katika ukurasa wa ANJELLA ama ukurasa wa Konde Boy kwa maana ya Harmonize au ukurasa wa Konde Music kwa ujumla kuhusiana na taarifa hii ya gari ama kuvunjwa kwa mkataba wake. Lakini kuna sauti ambayo inasambaa inayosemekana ni sauti ya ANJELLA ambayo inadai kuomba kuvunjwa kwa mkataba huo, lakini haya mabosi wa Konde Music bado wanaendelea kuleta ile sintofahamu, au sio? Kwa hiyo tunasubiria kuona nini ambacho kina happen, lakini taarifa ambazo zimetufikia kuhusu ANJELLA ni hizo za kuvunjwa kwa mkataba wake. Unaona bwana, na ukiangalia matukio ambayo tayari tumekwisha yaona, tunaamini kabisa kwamba hiki ndiko ambacho kinakwenda kutokea kama ambavyo kimeweza kuwatokea Killy pamoja na Cheed. Juzi katika moja interview ambavyo alikuwa amefanya Mwijaku na baadhi ya waandishi wa habari, aliweza kuzungumza kwa uchungu akidai kwamba ANJELLA hawezi kumshindwa kwa kumhudumia. Akipata release letter, kwa maana ile barua ya kuvunja mkataba rasmi ya kuwa huru, basi atamchukua atamhudumia kwa kila kitu, kwa maana malazi na kumpeleka studio na kufanya ngoma. Mwijaku kaamua kulisimamia kabisa, kama ANJELLA atatoka KONDE Gang, atalisimamia swala hilo la yeye kumhudumia kwa kila kitu, kwa maana inawezekana kuwa manager mpya wa ANJELLA. Nikusanue tu, way back wakati Harmonize akimchukua ANJELLA aliweza kuahidi public kwamba atamfanyia matibabu, atampeleka India kwa ajili ya matibabu ya mguu ambao unamsumbua bimdada ANJELLA. Lakini hayo yote mpaka sasa hivi hatujayaona. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja ya sababu ambayo ANJELLA ameiona na kuamua kuhitaji kuvunjwa kwa mkataba. Lakini pia inawezekana kuna vitu ambavyo ni tofauti na sisi ambavyo tunaviwaza vikawa ndo sababu ya ANJELLA kutoka pale. Kwa hiyo tunasubiria tamko rasmi kutoka kwa ANJELLA atuambie nini ambacho kimemkuta Konde Music. Lakini pia tupate taarifa rasmi kutoka Konde Music kwamba wanaachana na ANJELLA kwa sababu zipi, Au sio bwana? Lakini haikuzuii wewe kusema nini ambacho unakifikiria. Unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kupitia comment section and then to follow Instagram official page yetu rasmi ya Bongo Digital TV na Voice of Siraji underscore. I'm sign out.